Orengo has always been there. Kalonzo Musyoka has always been there. Those are veterans in the political arena and there's nothing they can produce. Kwa hiyo mada ya opposition naye anaweza kuwa rais. Mimi sioni juu ukiangalia Matiang'i anapiga siasa ya matoke. Gani Gachagua naye ni incompetent na jeshi yake yote. Walichujwa, walitolewa mpaka kwa serikali. Kwa hivyo opposition hakuna kitu. Tuende direct kwa hii mada ya wabunge ambao wabunge
Member, what do you mean by siasa ya matope?
yani Matiang'i wakina, najaribu kusema, Mr. Speaker, the whole of opposition as a large, hakuna siasa ya development wanapiga. Siasa wanapiga ni ya self interest na intimidation, incitement and any other form of impunity.
One time.
Turudi hapa kwa hao wabunge ambao walikuwa missing during the finance bill kuipitisha na wale walipinga. Wengi, a large number of MPs walikuwa missing. Hii ni kuonesha constituencies mingi za Kenya wako underrepresented, ambapo makosa ni kwa mwananchi wa kawaida. Muna elect watu ambao hawajui kusoma, watu ambao hawezi ongea Kizungu, ambapo bili ikiletwa kwa meza wanakimbia, wanatapatapa, wanajificha. Kwa hivyo come 2027 tafuteni viongozi, tafuteni watu wanaweza ongea Kizungu, watu wanaweza soma hiyo bill, wa represent, because hiyo that finance bill, hiyo ndio maisha ya mwananchi. Tunaelewana? So nikimalizia, Mr. Speaker, mimi naambia tu Wakenya na wale wote na wale watu wote wanaimba one term, wanakwaya wa one term, wanakwaya wa one term.
Mzee, leo huongei, ongea kesho.
Ningependa kuambia two term ni tamu kama asali na hamtubabaishi hata dakika moja.
Asante.
Asante.
Sawa.